Kama kuna watu wataenda mbinguni direct kwa hii dunia ni walevi. Wachana na hao watu wanajifanya oh mapasta mara wameokoka. Hao watu kwanza ndio wanakuanga na fitina sana. Eh? Kwa kanisa patara tu pastor upirie watu waokoke, yeye anaanza kuongelelea walevi. Mara oh, walevi wangekuwa wanaweka hizo pesa wanalewa kila siku, wangekuwa wamenunua gari, na yeye mwenyewe hata kwake hakuna tairi ya gari. Eh? Walevi wanafanya bidii ndio wapate pesa wanaenda kulewa. Yeye anatumia propaganda zake kwa kanisa kutanganya watu wapande mbegu. Hakuna mtu anamuongelelea. Hmm? Hauwezi pata tu walevi kwa paa wamekaa ati wanaanza kusema oh, pastor sijui pastor siku hizi tu ni kukula kondoo, mara oh, pastor siku hizi tu ushirika anapeleka kwa mama kanisa peke yake ama mama assembly. Akifika huko anachifanya baisikeli imetopoka ndio alale huko. Hauwezi sikia wao wanaenda shughuli moja kupika kamunyweso, wakimaliza wachiondoe.
Amazing!
Hawananga stori ya mutu. Wow! Wacha nikwambie pastor watachomeka vibaya sana. Na hao watu wengine wanajifanyanga ati wameokoka okoka. Kwanza hao ndio wako na fitina. Unasikia tu mara unaona huyu mama sijui anakuanga na nguo moja, hata patilishangi nguo. Mwingine naye anakushika huku nyuma, mara anakuambia huyu naye hata hakuna siku anakuchanga na sataka. Sasa unashangaa shida yake ni nini? Ndio walevi wanawashindia. Walevi ukienda kwa paa kama huna pesa, mlevi ananunulianga mwenzake. Hautasikia amemsema huyu anakuchanga bila pesa, juu anajua kuna siku ataokolewa pia. Lakini kanisa achana naye.